الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo insha Allahu ta'ala tutakumbushana mambo matatu yanayomfuata maiti. Miongoni mwa mambo matatu hayo, kubwa kabisa ni amal, matendo. Na unapoizingatia Qur'an, unapoisoma Qur'an, utakuta kuna aya nyingi tu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahimiza waja wake kufanya amal au kufanya matendo ambayo ni mazuri. Miongoni mwa aya hizo, ndugu zangu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahutubia mitume wake akiwaambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni vyakula ambavyo vilivyo vizuri, yani halalan tayyiba, wa'malu salihan, na mutende matendo ambayo ni mazuri. Inni bima ta'maluna alim, hakika mimi ni mjuzi wa yale ambayo munayoyafanya. Aya hii ndugu zangu wa Islam, ambayo ni aya ya 51 katika Suratul Mu'min, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahutubia mitume wake akiwaambia, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kuleni katika kila kizuri alichokuruzukuni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleni vile ambavyo vilivyo vya halali, baada yake na mutende matendo yaliyo mazuri, fanyeni amali nzuri. Katika kufanya kwenu amali hizi nzuri hazipotei wala hazitafichika, bali Allah anawathibitishia mitume na sisi kadhalika kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa yote yale ambayo wanadamu wanayafanya. Kwa hivyo amal au matendo yaliyo mazuri katika ulimwengu huu ni miongoni mwa kigezo muhimu ambacho mwanadamu lazima akizingatie. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika Suratu Tauba aya ya 105, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qul i'malu, sema ewe Muhammad, Waambie hawa wafuasi wako, fanyeni amali nzuri, na katika kufanya kwenu amali nzuri, fasayara Allahu amalakum, Allah subhanahu wa ta'ala atayaona matendo yenu vile munavyofanya. Ikiwa unafanya kwa ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala anayaona, na ikiwa utafanya matendo yako kwa riya na sum'a, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anayaona. Waqul i'malu, sema ewe Muhammad, waambie wafuasi wako, fanyeni amali nzuri popote mtakapokuwa, namna yoyote ile iwayo, fasayara Allahu amalakum, na Mwenyezi Mungu atayaona matendo yenu, wa rasuluhu walmu'minun, pamoja na mtume wake na waumini wote kwa jumla. Kisha baada ya kuonekana haya matendo, ndiyo tumefikia mwisho? La, Allah subhanahu wa ta'ala bal anasema wasaturadduna ila alimil ghaibi. Baada ya nyinyi mmefanya haya matendo katika mgongo wa ardhi hii, hayataishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anayaona, bali anasema wasaturadduna ila alimil ghaibi, na mtaregeshwa nyinyi wanadamu wote muliotembea juu ya mgongo huu wa ardhi, mukatenda matendo yaliyo mazuri, mukatenda matendo yaliyo mabaya, ila alimil ghaibi, kwa mjuzi wa mambo ambayo yaliyoghibu, yaliyofitamana, washahada, na yote yaliyo wazi. Allah subhanahu wa ta'ala ni alimil ghaibi washahada, ni mjuzi wa mambo ambayo ni ya siri na ni mjuzi wa mambo ambayo yaliyo ya dhahiri. Huu ndio msimamo wa Qur'an, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Na mukiregeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mutakwenda kupawa habari ya yote yale ambayo mulioyafanya. Allahu akbar. Na ndiyo kuthibitisha haya katika Suratul Haqqa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yaumaidhin, siku hiyo ikifika, siku ya Kiyama, turadhuna, mtahudhurishiwa matendo yenu yote yale muliyoyafanya, la takhfa minkum khafia, hakutofitika jambo lolote lile ambalo ni la siri miongoni mwenu mlilolifanya kumfitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote mnachokifanya munaona ni cha siri, lakini siku hiyo yatahudhurishwa yote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ambalo litakalomfitikia yeye. Bali hiyo siku tuiogope zaidi. Mwenyezi Mungu akatuambia yauma tubla sarair, hiyo ni siku ambayo siri zitatoka, siri zitatoka. Waliojificha wakipanga njama za kuua, siri zitatoka. Waliojificha wakipanga njama za kudhulumu, siri zitatoka. Duniani hakuna tunalolijua, lakini siku hiyo yauma tubla sarair, siri zitafichuka. Wa husila ma fi sudur, Allah anasema na yatatolewa yale yaliyojificha ndani ya vifua ya watu. Ndugu zangu Waislam, tufanyeni amali njema, kwani amali utakayoifanya haitapotea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiona, na waumini kadhalika wanayaona yale ambayo wewe unayafanya, na watakuwa ni mashahidi kesho mbele ya Allah. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, innal insana, hakika ya mwanadamu, khuliqa fi hadhihi alhayati liya'mala, ameumbwa akaletwa katika ulimwengu huu ili apate kufanya matendo mazuri. Mwanadamu yeyote hakuumbwa kuja kufanya shar, ameumbwa aje afanye matendo mazuri. Kisha baada ya hapo, yubathu yauma alqiyama, atafufuliwa siku ya Kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala, liyujza ala amalihi, ili apate kulipwa kwa yale aliyoyafanya. Watu watakufa, watafufuliwa, na lengo la kufufuliwa Ni watu wakalipwe kwa yale ambayo walioyafanya katika ulimwengu huu. Hii ina maana Allah subhanahu wa ta'ala lam yukhlaq abatha walan yutraka suda, hakuwaumba watu hivi hivi bure wakae. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani ameletwa hapa duniani akae hivi hivi bure, mambo yake yapite tu hivi hivi? La, Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua waja wake na awalipe kwa yote yale walioyafanya. Siku hiyo wale ambao ni watu wema, wasaidu, na mtu ambaye ni mwema, ndugu zangu wa Islam, man qaddama li nafsihi khaira, ni yule ambaye anatangulizia nafsi yake kheri wakati wowote ule, anatangulizia nafsi yake kheri, na atakwenda kuikuta mbele ya Allah kuwa ni akiba nzuri. Washaqiyu, na mtu muovu, ndugu zangu wa Islam, man qaddama li nafsihi sharra, ni yule anayetangulizia nafsi yake shari. Yeye kila akikaa anafikiria shari, hajiangalii nafsi yake, anaangalia watu wengine. Na huyu atakuta mwisho wake utakuwa ni wenye hasara kesho siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah tujalie min as-suadai al-maqbulin wala taj'alna min al-ashqiyai al-matrudin. Tujalie miongoni mwa watu wema ambao tutakubaliwa matendo yetu, wala asitujalie miongoni mwa watu ambao ni waovu, ambao yatakuwa mambo yao ni yenye kukataliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu, wanadamu wote wako katika hasara, hili halina shaka. Mwenyezi Mungu anasema wal asr innal insana lafi khusr, hakuna shaka wanadamu wote wako katika hasara, lakini Mwenyezi Mungu akawavua akasema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo yaliyo mazuri. Hawa wamevuka katika sifa ya kuwa na hasara. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Allah tujalie ni miongoni mwa wenye kufikiria kufanya matendo mema katika maisha yetu, lailan wa nahara, usiku na mchana, kwa siri na kwa dhahiri. Tukisema hivi ndiyo sababu tunahimizana ndugu zangu wa Islam kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha ayuha alikhwa wa'lamu anna al-a'mala, mcheni Mwenyezi Mungu na mujue haya matendo ambayo munayoyafanya ni pato lako ambalo utaondokea nalo hapa duniani. Matendo haya tunayoyafanya ni miongoni mwa hazina ambayo wewe utaondoka nayo hapa duniani na itafungamanishwa na akhera. Chochote unachokifanya kinafungamanishwa na akhera, bimaana ya kuwa unalolifanya Allah anakuwekea na siku ya Kiyama atakulipa. Na ndiyo imekuja hadithi, ndugu zangu wa Islam, ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim kutoka kwa sahaba mtukufu Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas anasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amepokea naye kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Mtume anasema nini? Yatba'u almayitu thalatha, mambo matatu yatamfuata maiti. Ndugu zangu Waislamu, maisha haya ambayo watu wengi wameghurika nayo, maisha haya ambayo tumedanganyika nayo, mtu akawa na kibri, mtu akawa na jeuri katika ulimwengu huu, lakini mtume anatuthibitishia na Mwenyezi Mungu anatuthibitishia kwamba iko siku moja utaondoka, na siku utakayoondoka basi vitu vitatu vitakuwa ni vyenye kuandamana na wewe. Ni vitu gani hivi? Tumsikilize Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume anasema ahluhu, watu wake watamfuata huyo maiti, wa maluhu, na mali yake itamfuata maiti, wa amaluhu, na amali yake itamfuata maiti. Hivi vitu vitatu vitakuwa na wewe unyo unyo siku ambayo utaondoka hapa duniani. Fayarji'u ithnani, Mtume anasema viwili katika hivyo vitaregea, wayabqa wahidun, na kimoja kitabakia. Subhanallah.
Vitu gani hivyo ambavyo vitarudi na kitu gani kitakachobakia? Yarji'u ahluhu, watu wake wataregea, waliombeba, waliomkosha, wakamkafini, wote wataregea. Wamaluhu, na mali yake, magari yaliyombeba na watu ambao waliomthamini katika maisha yake, hawa wote wataregea. Wayabqa amaluhu, na kitakachobakia na huyu maiti ndani ya kaburi ni amali yake. Maneno makubwa sana. Kwa hivyo ndiyo tukatanguliza kusema ya kwamba amali ni kitu bora miongoni mwa mambo mazuri hapa duniani mtu kuyafuatilia. Wanasema wanachuoni, wal amalu, na haya matendo mema ndugu zangu wa Islam, huwa rafiqul insan, ndiyo rafiki ya mwanadamu, fi qabrihi, katika kaburi yake. Kila tendo zuri ulilolifanya katika ulimwengu huu, imma umeifanyia nafsi yako, imma umemfanyia muislamu mwenzako wema huo na mambo mazuri hayo, hayo ndiyo yatakuwa mwenzio ndani ya kaburi. Yun'imu bihi in kana salihan, utaneemeka kwayo ukiwa ndani ya kaburi ikiwa wewe ulifanya mambo mema. Wa yuadhibu bihi in kana sayyi'a, au utaadhibiwa ndani ya kaburi ikiwa yale matendo uliyoyafanya ni mabaya. Bali mshairi mmoja akasikika akisema, la yanfa'u linsanu fi qabrihi illa tuqa wal amalu salihu, hakuna kitu kitakachomfaa mja ndani ya kaburi lake isipokuwa nini? Isipokuwa uchamungu, uchamungu na matendo yaliyo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, kwa ajili hii najihusia mimi na kuwahusia nyinyi ndugu zangu Waislamu katika Ijumaa ya leo hii kwamba tuwe mstari wa mbele katika kufanya matendo ambayo ni mazuri, kwani Allah ndiye aliyetuamrisha tufanye matendo yaliyo mazuri, na wanadamu wote wako katika hasara isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri, hao ndio waliosalimika. Iwapo hatutojizatiti tukawa ni wenye kufanya matendo mema, ndugu zangu Waislamu, iko siku utakuja kuyatamani haya matendo ambayo wewe unayabeza na kuyadharau kutoyafanya katika ardhi hii. Iko siku utayatamani. Na maneno haya si yangu, maneno haya yanapatikana ndani ya Qur'an. Wanachuoni wanasema wal amalu salihu huwa alladhi yatamannahu almuhtadhiru wa huwa fi siyaqi almauti. Haya matendo ambayo ni mazuri leo wewe unawacha kuyafanya katika ulimwengu huu, ukiwa na siha, ukiwa na nguvu, ukiwa na mali, ukiwa na nafasi, wewe ukawacha kuyafanya, basi utakuja kuyatamani siku ambayo sakaratul mauti imekushika na mauti tayari unayo, siku ambayo visigino vyako vinakita katika godoro, siku ambayo miundi yako itakuwa inapandiana pandiana, siku ambayo macho yako yatakuwa yanakodoka, hujui ambalo unaloliangalia. Siku hiyo utatamani urudi kuyafanya yale yaliyo mema. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha maneno haya katika Qur'ani. Ukifungua katika Suratul Mu'min kadhalika, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hatta idha jaa ahaduhumul maut, mpaka yatakapomfikia mmoja wao mauti, mauti yashafika. Qala rabbi, hapo ndipo atasema yule anayetolewa roho, rabbi rji'uni, ewe Mola wangu niregeshe mimi duniani, niache niendelee kuishi, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla, ewe Mola wangu, roho inatolewa, we hukuyafanya wakati ukiwa na nafasi, hukuyafanya wakati ukiwa mzima, hukuyafanya wakati akili yako ni timamu. Leo roho inatolewa, Unalia, unamwambia ewe Mola wangu, niregeshe mimi duniani kwa dakika chache tu, la'alli a'mal salihan fima taraktu, ili nipate kufanya yale matendo mazuri ambayo niliyoyawacha. Allah anasema hapana, hapana mja wangu, huwezi kuregeshwa wewe ulimwenguni, nafasi ulipawa, bali mbele yako ni maisha ya barzakh, na ngojea mpaka siku watu watakaofufuliwa. Uko ndani ya kaburi na amali yako. Aya nyingine inayothibitisha hayo, Allah anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara idh almujrimun, lau ungeliwaona wale watu ambao ni waovu. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, nakisu ruusihim inda rabbihim, wanavyoinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao, huku wakisema rabbana absarna, ewe Mola wetu, leo sisi tumeona, wasami'na, na tumesikia kuwa haya yote kweli hayakuwa ni imagination. Kwa sababu kuna watu leo wanasema kufa mpaka maisha ya barzakh, mpaka kufufuliwa, mpaka kulipwa ni imagination tu, hakuna lolote. Mtu akishakufa amekufa, ponda maisha, kufa kwaja, hakuna maisha baada ya maisha haya. Huo ni urongo mtupu, urongo mtupu. Bali siku hiyo watasema rabbana absarna wa sami'na, Mola wetu tumeona kuwa haya ni ya kweli, si upuzi, na tumesikia yote yale ambayo umetuambia. Farji'na na'mal saliha, basi ewe Mola wetu, hebu turegeshe duniani ili tukafanye matendo yaliyo mazuri. Inna muqinun, sasa tumekuwa na yaqini, tuna yaqini kwamba kweli usipofanya matendo mazuri mwisho wako utakuwa ni mbaya. Hii ni dalili ya pili kuonyesha ikiwa hatukutumia wakati wetu katika kufanya amali ambazo ni nzuri, basi tujue ya kwamba malipo yetu yatakuwa ni mabaya, na tutatamani siku ya kutolewa roho kwamba ya Allah turegeshe tukayafanye, na wakati huo hautakuwepo. Mfano wa tatu, Allah anasema katika Suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toweni, toweni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuruzukuni, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla ya mmoja wenu hajafikwa na mauti. Fanyeni amali nzuri, toeni sadaka, swalini, unganisheni watu waliokatana. Yote haya ni katika matendo yaliyo mazuri kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti, kwa sababu mauti yatakapokufikia na hukuyafanya haya utababaika na kusema fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Mwanadamu huyu hakutoa sadaka wala hakufanya kheri yoyote, roho inatolewa, anamwambia Mwenyezi Mungu, lau ungenichelewesha kidogo muda wangu niendelee kuishi, fa asaddaka wa akun minas salihin, nipate kutoa sadaka na niwe miongoni mwa watendao mema. Jawabu ya Allah, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi yoyote muda wake utakapofika, bali yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye habari yeyote yale tunayoyatenda. Ndugu zangu Waislam, nikimalizia khutba hii ambayo inatuhimiza sisi kufanya kila ambalo ni zuri, kila ambalo litatutetea sisi ndani ya kaburi na siku ya Kiyama. Usipoyafanya basi jua ya kwamba siku watu watakapotupwa ndani ya moto wa Jahannam, kadhalika watakuwa ni wenye kulia na kulalama kwa Allah ili awatoe awaregeshe duniani. Roho yatolewa, mwanadamu yuwalalama, ya Rabbi, si unipe muda nikafanye matendo yaliyo mazuri. Watu wametiwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kadhalika lugha ni hiyo hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Suratu Fatir aya ya 37, wahum yastarikhuna fiha, Watakapotupwa ndani ya moto wale waovu ambao walichelewa kufanya matendo yaliyo mema, watasema rabbana akhrijna, ewe Mola wetu tutoe katika huu moto uturegeshe duniani, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, turegeshe duniani ya Allah ili tukafanye yale matendo mazuri ambayo hatukuyafanya. Mwenyezi Mungu awaambie, awalam nu'ammirukum, hivi sisi hatukukupeni nyinyi umri ulio mrefu? Leo watu wamepawa umri mrefu, miaka 30, 40, 50, bali wengine hata ibada hawajaanza, wasema bado muda upo. Miaka 60, 70, mtu anajishughulisha na shirki maisha yake. Umri amepewa, yeye anajishughulisha na uchawi, kuroga wengine. Umri mrefu amepewa, mtu anajishughulisha na uhasidi na chuki juu ya wengine. Maisha yako wewe utayabeba na chuki na uhasidi, maisha yako utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Awalam nuammirkum, je, hatukukupeni nyinyi muda wa kutosha, umri wa kutosha? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, wa kuweza kukumbuka yule mwenye kukumbuka. Bali hata mitume walitumwa na maduat wakajitolea kufanya da'wa, lakini wewe ukawa ni mwenye kudharau. Kwa hivyo itakuwa ni kubakia pale pale ndani ya moto. Ndugu zangu Waislamu, tunapoizingatia Qur'ani tunakuta kuna aya nyingi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha njia ili tubakie katika matendo mazuri, bali ametuhimiza katika aya nyingine akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, irka'u, rukuuni, wasjudu, na musujudu, timizeni sala zenu kwa wakati wake na khushu na kila ambacho mmeamrishwa nacho. Waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu mmoja tu ambaye anakuruzukuni, anakupa pumzi kila masaa munayoyahitajia, la'allakum tuflihun. Mwataka kufaulu, timizeni swala zenu na mumwabudu Mola wenu pasina kumshirikisha, ndipo mutakapofaulu. Ayuha alikhwa, namalizia na wasia wa Luqman. Wasia wa Luqman alimwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah. Ewe mwanangu, zinduka. Anampa yaqini aishi kwa njia nzuri katika ulimwengu huu. Innaha in taku mithqala habatin min khardalin, chochote utakachotenda mwanangu, kiwe ni kizuri ni kibaya, kiwe kina uzito mdogo wa tembe ya khardal, fatakun fi sakhratin, wema huo au uovu huo utakaoufanya uwe katika jabali, au fi samawati, au uwe juu mbinguni, au fil ardhi, au uwe katika ardhi hii. Siku ya Kiyama Allah anasema yati biha Allah, Mwenyezi Mungu ataleta yote yale ambayo mulioyafanya. Anampa yaqini ya mambo. Chochote utakachokifanya, kibaya kizuri, kiwe ni kidogo sampuli gani, kiwe ni kikubwa sampuli gani, siku ya Kiyama wema huo uovu huo uwe utajificha au utakuwa umezama katika ardhi ndani ya jabali au utakuwa katika ardhi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuleta. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tujitoleeni na tuwe na bidii katika kufanya amali njema. Kila unalolijua ni zuri, wakati ni huu, hatuna wakati mwingine. Hujui Ijumaa nyingine kama utaipata, hujui kama utaiswali sala ya alasiri kwa jamaa. Kwa hivyo kila ambalo ni baya ulilolitilia nia, ukitoka katika mlango wa msikiti huu sema mimi sifanyi tena lile baya, bali mimi nitajikurubisha kwa Allah kwa kufanya matendo yaliyo mazuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bilayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها إنك وليها ومولاها. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم التف بنا فيما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.